Kutana hapa kwa shughuli hii tuliyoipanga leo. Aidha, naungana na wote mlionitangulia kuzungumza katika kumpongeza mtendaji mkuu mpya wa mahakama na waheshimiwa mabalozi ambao tumewapisha hivi punde pamoja na Chief of Staff wa jeshi. Hongereni sana. Sambamba na kuwapongeza, sina budi kuwakumbusha kwa majukumu yaliyopo mbele yenu ni makubwa na ni makubwa sana, na kwamba mmebeba matumaini na matarajio ya Watanzania wengi. Hivyo basi hamna budi kwenda kuchapa kazi kwa bidii. Nianze na mtendaji mkuu wa mahakama. Mengi yalishasemwa na Jaji Mkuu wa Tanzania, lakini niseme tu kwamba kama inavyofahamika kwa mujibu wa katiba yetu, mahakama ndiyo mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utajua mzigo gani umebeba, kwamba haki za kweli za Watanzania zitapatikana kwenye taasisi yako. Kwa una kazi kubwa ya kuhakikisha watu wanapata haki zao. Una kazi ya kuhakikisha magereza hayajai watu wasio makosa, kwamba haki inatendeka. Pili, wewe ni mkuu wa utumishi kwenye mahakama. Kwa msingi huo, unao wajibu wa kuhakikisha watumishi wa mahakama wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri na kuangalia maslahi yao. Yote yako mabegani kwako, na hali kadhalika kuhakikisha watumishi wanafanya kazi kwa nidhamu na uadilifu. Lakini vile vile kama inavyofahamika hivi sasa tupo kwenye maboresho makubwa ya mahakama, ameshasema Jaji Mkuu. Tunajenga na kukarabati majengo ya Mahakama Kuu, mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na zile za mwanzo. Pia tuko kwenye majaribio ya kutumia mahakama zinazotembea, mobile courts, na nadhani zinafanya vizuri hapa Dar. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kuzipeleka maeneo mengine ya miji, mijini hasa ndiko zinakofanya kazi vizuri. Vile vile ni jukumu lako kuhakikisha unasimamia utekelezaji wa miradi hiyo ambayo nimeitaja. Zaidi ya hapo, una jukumu la kuendeleza jitihada zilizoanzishwa za kuimarisha matumizi ya TEHAMA ndani ya mfumo wa mahakama ili kuboresha na kurahisisha shughuli za mahakama nchini. Binafsi, kama alivyosema Jaji Mkuu, niliziangalia sifa zako na nikaona ungenifaa kwenye eneo hilo. Pengine wengine watashangaa kwa nini Mmasai katolewa kwenye ng'ombe kapelekwa mahakamani, lakini najua unaweza kufanya vizuri kwenye eneo hili. Kwa hiyo achana na ng'ombe kwa sasa, nenda kashughulikie haki za watu. Kwa mabalozi wapya, nakumbuka tarehe 27 Julai mwaka huu niliwaeleza wenzenu kwa jukumu na matarajio yangu kwenu ni kuendeleza diplomasia ya uchumi kama sera yetu inavyosema, ingawa pia tunakwenda kuipitia sera yetu na kuongeza mengine ambayo kwa wakati huu tunaweza pia tukafanyia kazi. Lakini majukumu hayo, kati ya majukumu yenu ni pamoja na kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya taifa letu na mataifa mengine duniani pamoja na taasisi za kimataifa mnakokwenda kutuwakilisha, pia kulinda maslahi ya nchi yetu kimataifa, kutetea maslahi ya Watanzania waishio nje diaspora, na pia kutafuta fursa kwa nchi yetu kwenye biashara na uwekezaji, utalii, ajira kwenye taasisi za kimataifa muhimu. Tanzania tumekuwa wasindikizaji wapiga debe wakubwa wa watu wa jirani zetu tunaowakuta wanagombea kwenye nafasi mbalimbali za kimataifa. Tunashawishiwa nasi tunaingia kupiga debe, mtu wetu kutoka kwenye region aingie, kama ni Afrika Mashariki, SADC au Afrika, lakini sisi hatuna watu huko. Kwa hiyo mkajitahidi kutafuta hizo nafasi, Mtuletee, tutafute wenye sifa waingie wagombee, ili wote twende huko. Kwenye masuala mahsusi upande wenu, pamoja na majukumu hayo niliyoyasema, yapo baadhi ya mambo mahsusi ambayo nitatamani mkayape kipaumbele katika maeneo yenu. Nianze na balozi wa Marekani. Balozi wa Marekani, nimekutoa World Bank na bila kukushauri. Nimeona kazi nzuri unayofanya, jinsi ulivyokwenda World Bank na jinsi ulivyopanda. Nikajua kwa nchi yetu ilivyofika sasa na nchi ya Marekani, wewe ungetufaa kuwa pale. Kwa hiyo kwanza nisamee kukutoa kule, lakini ndio uzalendo huo, na nashukuru kwamba umekubali na hukuleta vikwazo. Umekubali kurudi nyumbani ili kuja kutumikia nchi yako. Ni ukweli usiopingika kuwa Marekani bado inaendelea kuwa taifa kubwa na lenye nguvu duniani. Kwa bahati nzuri, nchi yetu ina uhusiano na ushirikiano mzuri na Marekani, hususan wa kisiasa na kiuchumi. Kwa msingi huo, nakusihi sana balozi mpya ukahakikishe unakuza ushirikiano na uhusiano uliopo. Ubalozi wetu wa Marekani unatuwakilisha pia nchini Mexico. Kwa hiyo huna budi kuingia ingia huko nako, iko mbali, hatujaanza nao mahusiano makubwa, lakini si vibaya Tanzania ikajulikana huko pia. Zaidi ya hapo, kama unavyofahamu, ubalozi wa Marekani pia unaratibu shughuli za Benki ya Dunia na shughuli za Shirika la Fedha Duniani. Na kwa uzoefu uliopata kwenye mashirika haya, sina wasiwasi utatuwakilisha vizuri na utatumia fursa zote unazozijua kule ndani kutuambia nyumbani, tumieni fursa hii, ombeni huku, piteni huku ili tufike hapa. Na nina imani kubwa nawe kwa sababu umetoka huko. Ubalozi wa Italy, ubalozi wetu Italia unatuwakilisha nchi nyingi tu, una kazi nyingi. Kuna Albania, Bosnia Herzegovina, Croatia, Macedonia, Malta, Serbia, Slovenia na Ugiriki. Kwa hiyo ni nchi nyingi. Baadhi ya nchi tuna uhusiano mzuri na mkubwa, baadhi bado. Utakwenda kuangalia vinavyotufaa huko na jinsi ya kuziingia. Lakini pia ni jukumu lako kuhakikisha unakuza ushirikiano na Italia. Nimekuteua Mahmoud kwa sababu ulikuwa waziri wa utalii. Volunteers wa kwanza wa utalii Tanzania nadhani na Zanzibar ni Wataliana. Mahoteli mengi wao ndo wanayaendesha. Kwa kwenye sekta ya utalii naamini uko vizuri. Tegemeo langu utakwenda kufanya kazi zaidi kukuza sekta ya utalii uweze kuingia kwenye zile nchi nyingine ndogo ndogo nilizokutajia, na wenyewe waje Tanzania kuangalia yaliyoko Tanzania. Lakini kwa upande wa Malta imekuwa ikitupatia fursa nyingi za elimu, na ni matumaini yangu kwamba utakwenda kuchimba zaidi tuzipate nyingi zaidi. Ni vyema tukaendelea kukuza uhusiano na taifa hilo ili tuzidi kunufaika. Ubalozi wetu Italia pia unatuwakilisha kwenye mashirika ya kimataifa WFP, FAO na IFAD. Kwa hiyo huna budi kuendeleza mashirikiano mazuri na mashirika haya pia ili tuweze kunufaika. WFP kwa mfano ni wanunuzi wazuri wa mahindi yetu hapa nchini kwenda kupeleka kwenye nchi zenye mahitaji. Unaweza kulifanyia kazi hilo kwa kuongeza idadi ya chakula ambacho wanabidi wanunue Tanzania. Wakulima wetu wanalima, mazao yanabaki, soko hakuna. Kwa hiyo ni vizuri uwashawishi wanunue kwa wingi zaidi ili wakulima wetu wapate soko. Kwa ni jukumu lako kwa ujumla kuhakikisha shirika hilo linaendelea kufanya kazi vizuri na Tanzania, lakini pia pamoja na IFAD. IFAD walituahidi mkopo kwa ajili ya kununulia meli za uvuvi kwenye uchumi wa bluu, nenda kalifuatilie.
Ubalozi wa Uturuki tumeufungua hivi karibuni, lakini kama ujuavyo, Uturuki ni taifa linalokuwa kwa kasi kiuchumi duniani. Aidha, hivi sasa tunashirikiana na kutekeleza mradi mkubwa pamoja na Uturuki, ndio wanaotujengea reli yetu hii ya mwendo kasi. Lakini pamoja na reli kuna miradi mingi, Waturuki wako wengi hapa kwa shughuli za biashara na uwekezaji. Kwa tunaomba ukalitizame hilo kwa undani zaidi. Lakini pamoja na miradi hiyo, kama nilivyosema, kuna miradi kadhaa mengine ya kiuchumi ambayo tunaweza kwenda kwa ubia kati yetu na Uturuki. Wametutangulia kwa teknolojia, kwa kanisa, sisi na wao. Mambo mengine unayajua vizuri kule ulikotoka, naomba nayo ukayasimamie. Ni washiriki wazuri kule, naomba ukalikuze hilo pia. Kumezungumzwa swala la magereza ambalo nataka niseme tumesikia, na sekta zilizopo hapa ambazo linawagusa pia wamesikia. Tutakwenda kulifanyia kazi kwa pamoja. Nihitimishe kwa kurudia kuwapongeza viongozi wote mlioteuliwa na kuwapa leo. Nawahimiza mkajitahidi kufanya kazi kwa bidii, maarifa, uweledi, nidhamu na uadilifu mkubwa. Mwisho kabisa, mnajiandaa kuanza majukumu yenu, hamna budi pia kusoma mipango ya nchini hapa, pande zote mbili, Muungano na Zanzibar. Mipango yetu ya maendeleo inasemaje, na hizo message ndiyo mzibebe. Nimeamua kuambia wote hapa kwa sababu sidhani kama nitapata muda kuwakuta mmoja mmoja kati yenu, lakini huu ndio wakati mzuri wa angalau in a nutshell kuambia yale serikali inayotegemea kwenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwapongeze na niwaombe mkafanye kazi kwa bidii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.